Tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika Uislamu, ni dada yenu tena kwa mara nyingine, Ustadha Hafsa Diko kutoka Markaz Ulumuddin Athi River. Amasikia leo nasaha yangu nyingine kwenu nyinyi, nitawahusia lakini kulingana na swali ambalo kwamba nitawaulizeni. Sote tunajua kwamba kuna ndoa, sote tunajua kuna kuolewa, sote tuna hamu ya ima kuolewa au kuwa na ndoa yenye furaha. Lakini swali langu laja hivi, je, tuna elimu kiwango gani kuhusu ndoa au ndoa zinazostahiki katika Uislamu? Hayo ni masala ambayo kwamba ni muhimu sana kwa wengi wanaotaka kuolewa. Tujue la msingi ni je, ninapoingia jua kwamba ni ndoa peke yake au ziwaji ndio course unayopewa certificate kabla ya kusoma wala kugraduate. That is the only course. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni gani? Tatizo letu katika maisha inavyotupeleka sisi, tuna imagine tu au tunafikiria kwamba ndoa ni kama vile ya fulani ilivyo. Ninakuwa na azma na ndoto ya kuwa na ndoa ya furaha kama fulani. Je, tushawahi kujiuliza sisi wenyewe ni mambo gani ambayo kwamba ni ya msingi ili niweze kuwa na ndoa yenye furaha? Na sio ndoa yenye furaha tu, je, ndoa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Tujue kina mama, unapoingia katika ndoa au wale ambao kwamba tayari tushaingia katika ndoa, huenda tunatarajia ni wengine watakaotupa sisi furaha katika ndoa, ima ni wakwe zangu au rafiki zangu au kazi zangu au mume wangu. Lakini tujue mimi nina jukumu gani kuhakikisha kwamba ndoa yangu ina furaha. Wengi wetu tunaingia katika ndoa na unrealistic expectations, matarajio ambayo kwamba hayapo kulingana na azma uliokuwa nayo. Wasema labda mimi naona maisha yamekuwa magumu, bora niolewe. Kama ni msichana naona sina freedom, bora niolewe. Naona nikiolewa mambo yangu yatafunguka. Tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akiwakutanisha watu wawili, kila mmoja kuna kile ambacho kwamba kimemvutia mwenzake, na Allah anajua wana usawa. Kwa hivyo if I am not perfect, I shouldn't expect a perfect person. Kama mimi mwenyewe ni muovu, mimi mwenyewe sijakamilika, nisitarajie kwamba uzuri wangu ama wema wangu utapatikana kupitia mtu mwingine. Nina matayarisho gani kabla ya kuingia katika ndoa? Mara nyingi mimi ni mshauri katika mambo ya kijamii. Mara nyingi hufanya pre-marital counseling au ushauri kabla ya ndoa. Wengi tunaona kwa sasa, kulingana na takwimu inavyotuonyesha, wanaokwenda kufunga ndoa kwa siku waweza wakafunga ndoa watu 10, na kati ya hao watu 10, watu 8 tena wamerudi kwa ajili ya talaka. Tunakosea wapi? Ni kwa sababu hatujui majukumu yetu katika ndoa ni yapi. Hatujui ni misingi gani ambayo kwamba Uislamu umetuwekea kuifahamu ndoa. Sisi tunawafananisha jamaa zetu wa kando au rafiki zetu au familia zetu walizotangulia, au sisi wenyewe ndoto zetu maishani twataka tu kujifurahisha nafsi zetu, tukisahau ndoa pia it is a two-way traffic, kwamba ni watu wawili wanaoshirikiana ili waweze kuisimamisha hii ndoa. Usiseme kwamba mimi natamani mtoto wangu apate mume mwema au apate mke mwema. La, mwema lazima atapata mwema mwenzake. Azani la yankihu illa zanin au mushrik, mzinifu haoi ila mzinifu mwenzake au mshirikina. Bimaana wale wawili lazima kuna kitu ambacho kwamba wao wanafanana. Kwa hivyo kina mama, kina dada katika Uislamu, pale unaposema nataka ndoa ama a functional marriage, nataka ndoa yenye furaha, swali laja, nimechangia nini katika ndoa yenye furaha? Kuna yule anaona ndoa yenye furaha ni pale mume anampa kila kitu anachokitaka. Kuna na mwingine ana nyumba yake halipi rent. Kuna na mwingine ana wafanyikazi wa kumwangalia. Lakini kuna yule ambaye anajua ndoa yenye furaha ni ndoa itakayokuwa na mustakbal. Hapa familia atakayoitoa imesimama kumjua Allah na wana furaha katika dunia yao na akhira yao. Dada zangu katika imani, ni mada ambayo kwamba tutahitaji muda mrefu kuizungumzia masala ya ndoa. Panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia ni mambo yapi ambayo kwamba inaleta furaha katika ndoa na ni yapi ambayo kwamba yanazidisha karaha katika ndoa. Lakini nitarudia swali langu la mwanzo, ili uwe na ndoa yenye furaha, unachangia nini wewe kuipata furaha? Shukran, tutaonana tena katika kipindi chengine. Maasalama.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote.